Hii wanapenda namna gani? Sio kupenda tu, lakini unapata ni vile dunia inawaita. Dunia inaweza kuita kwa njia nyingi, hata marafiki tulio na wao, dunia inaweza kuwatumia. Jina la Bwana lipewe sifa, na uweze kupenda mambo ya dunia. Wakati umefika niweze kukuambia, sikiliza vizuri, ni sauti ya nani ambayo unasikiliza? Number 3, a voice of the family. There can be a voice of the family. Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Tuwekee kwa GNT version tuone. Luke chapter number 4. Number 4? Not really, not really. Isaiah. Praise the name of the living God. Isaiah chapter 3 verse 6. Isaiah chapter 3 verse 6, GNT version. Tuone inasema nini. The Bible says, a time will come when the members of a clan will choose one of their number and say to him, you are at least have something to wear. So be our leader in this time of trouble. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni clan. Clan ni ukoo. Wanawaambia, wanaamua, wanamwambia wewe kuwa kiongozi wetu. Sio Mungu amemuita. Alisikia sauti ya nani? Ya clan. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni sauti ya nani ambao unasikiliza? Praise the name of the living God. I'm just trying to show you in that context of calling. Tunaongelea kuhusu sauti aina mbalimbali katika mwito. Jina la Bwana lipewe sifa. You need to be very careful. Another one is the voice of the devil. The voice of the devil. Sauti ya shetani. Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Let us see. And he said to him, I will give you all the authority and splendor. It has been given to me, and I can give. Okay, let me take it up again. And he said to him, I will give you all the authority and splendor. It has been given to me, and I can give it to anyone I want. If you worship me, it will be as yours. Verse 8, the Bible says, Jesus answered, it is written, worship the Lord your God and serve him only. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni shetani anaongea na nani? Na Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sometimes the devil talks to us. Which voice are you listening when you are being called? Praise the name of the living God. The devil can masquerade himself as an angel of light. Yani shetani anaweza jifanya kama malaika wa nuru na akaweze unakuja hivi unasikia, yani unaona kabisa ni Mungu amekuita, kumbe ni shetani. Because the devil, what he does, he does like he wants to uplift you. Anakupeleka juu, alafu anakuachilia. Kianguka chini kama gunia ya mahindi. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Be careful. Every voice you answer, be very careful. Praise the name of the living God. Very quickly, because I want us to finish quickly. Another voice is the voice of, that is voice number 1. For the number what? Number 5. Thank you for those ones who are following. The voice of God. The voice of God. The voice of God. First Samuel chapter 3, verse 4 to 11. We are not going to read all those verses. First Samuel chapter 3, from verse 4. Let us take up maybe some 3 verses, alafu itakuwa ni vizuri. First Samuel, the Bible says this, then the Lord called Samuel. Samuel answered, and here I am. And he ran to Eli and said, here I am. You called me. But Eli said, I did not call. Go back and lie down. So he went back and lay down. That story goes on and on. We cannot read up all about it. Hatuwezi soma yote. Lakini mnajua kuhusu mwito wa Samueli. Alisikia sauti ikiita. Samueli akatoka akafikiria ni Eli ambaye amemuita. Naye Eli akamwambia nenda kalale tena. Alisikia karibu mara 3. Jina la Bwana lipewe sifa. Halafu baadaye ndio anaambiwa ya kwamba nenda, ukiitwa tena sema niko hapa Bwana. Praise the name of the living God. Na ndio sasa Samueli akapokea mwito.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akamfunulia, akamwambia pana jambo ninataka kutenda katika Israeli. Praise the name of the living God. God is raising a generation of young people who are going to listen to the voice of God. Praise the name of the living God. Vijana ambao wako tayari kusikiliza mwito wa Mungu, watu kama wakina Samueli, na maandiko yanasema ya kwamba Samueli alikaa karibu na sanduku la agano. Sanduku la agano inamaanisha nini? Sanduku la agano ilikuwa inamaanisha kuwa uwepo wa Mungu. Niko hapa kuambia kijana ambaye ananisikiliza na kunitazama asubuhi ya leo, ndio ukaweze kusikia sauti, lazima ukuwe karibu na muhitaji. Praise the name of the living God. And men of God are the voice of God. So be near to the ark of the covenant. Praise the name of the living God. Samueli alikaa karibu na sanduku la agano, hapo ndipo alikuwa analala. Kwa hivyo you cannot hear the voice ukiwa mbali. Mtu akiwa ako kule usafi, ako kule town, nikiitana hapa hatasikia, lakini akiwa hapa kwenye lango atasikia nikiita. Wengine wetu Mungu ameita, lakini we are very far. Praise the name of the living God. Wapendwa, ni vizuri tukasikilize. Na tutasikiliza namna gani? Tutasikiliza tukiwa karibu. Wa vijana mnaonisikiliza, hata kwa watu wote katika kanisa hili, niko hapa kuambia kuna mwito Mungu anaita, lakini ni vile tuko mbali. Kuna wengi wako katika kanisa, unashindwa mimi ni mwito gani niko nao, lakini ni vile uko mbali sana. Praise the name of the living God. Si kwamba Mungu hakuita. Hallelujah. I remember there are times hata wakati tunafanya uchaguzi, unajua walikuwa wanaita majina. Bwana asifiwe. So ikawa ya kwamba wakati wanaita majina, wanaita jina ukiingia ndani ya mahali ambapo uchaguzi unafanyika wa wilaya. Praise the name of the living God. So it happened, kuna watu wameachwa nje. Hallelujah. Wakaanza kurudia list. Sema jina lako sawa, nauliza jina lako ni nani? Sema mimi ni fulani. Hana si fulani tuliita. Praise the name of the living God. Brethren, not that God has not called you. He has called you, but you are so busy with other things. Praise the name of the living God. Ulikuwa katika shughuli na mahangaiko ya dunia hii. Ulikuwa unatafutia watoto chakula, ndio ni vizuri kutafuta, lakini usitafute ukasahau sauti ya Mungu. Praise the name of the living God. Be near the ark of the covenant. Kuwa karibu na Mungu ndio ukasikie sauti yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine sauti ya Mungu ni sauti ya chini sana. We need to listen very carefully.